Naibu Rais William Ruto wanawaomba Wakenya kuwakataa viongozi ambao watawekewa kuwaongoza. Wakizungumza katika kaunti ya Nyamira wakiwa wameandamana na naibu rais, wabunge hao walisema uamuzi wa nani atakayekuwa rais wa nchi hii uko mikononi mwa wapiga kura.
Kenyans must be left free to elect democratically the president of their choice. Wakenya hawataruhusu presidential puppets to be imposed on us as the next president.
Maneno ya kuimpose leaders kwa hii country imepita na wakati. Sisi tunataka kiongozi ambaye tutamchagua wenyewe na tutachunga kura.
Mimi nataka kumwomba rais pia, kwa sababu tunamheshimu, aweze kupatia nafasi Wakenya wajichagulie rais wao. Yeye ni mwananchi, ako na kura moja kama wengine, aweze kupatia nafasi wengine wafanye uchaguzi.
Kila kijana achukue kura yake na upange vizuri ili uweze kuchagua serikali ya mwaka ujao. Na ukienda kuchagua serikali ya mwaka ujao, serikali ya mwaka ujao chagua yenye iko na mpango ya maslahi ya wewe upate ajira. Usichague serikali ambayo inapanga mambo ya rege na mambo ya kubadilisha katiba ya viongozi kugawana mamlaka.